Kama umezaliwa mwanaume, basi ujue una kazi ya kufanya ili kuithibitishia jamii kuwa wewe ni mwanaume. Kuzaliwa wa kiume ni jambo moja na kuwa mwanaume ni jambo jingine. Wanaume wa mwanaume haupimi kwa idadi ya watoto ulionao, ama kwa kiasi cha ndevu, ama labda suruali unazovaa. Hapana, wanaume ni tabia, uenendaji wako katika jamii yako. Kuna baadhi ya wavulana huwa wamezaliwa kuwa wanaume tangu wakiwa wadogo, na wengine inabidi tujifunze ili kuwa wanaume. Sasa ni tabia zipi zinazoweza kukufanya utoke kuwa mvulana na uwe mwanaume? Moja, jiweke karibu na Mungu. Hebu turudi nyuma kwenye kipindi cha uumbaji ambapo Mungu aliagiza ardhi itoe miti na kila aina ya miti ilitoka kutokea kwenye ardhi. Na alipotaka samaki watokee, aliagiza maji yatoe samaki na viumbe mbalimbali vinavyopatikana kwenye maji. Lakini alipotaka kumuumba mtu, alijisemea yeye mwenyewe, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hivyo kila mtu hapa duniani ametokea kwenye asili ya Mungu. Hebu nikuulize swali moja. Itakuwaje kwa samaki kama utamtoa kwenye maji ambayo hayo maji ndo asili yake? Atakufa, sio? Na vipi kuhusu mmea? Ukiung'oa kutokea kwenye ardhi utakufa pia. Basi hata binadamu akitoka na kujiweka mbali na Mungu atakufa pia. Sali sana, na kwenye kila hatua unayotaka kuifanya na kuipiga, mweke Mungu mbele, maana bila yeye wewe sio kitu. Namba 2, fanya mazoezi. Mazoezi kwa mwanaume ni lazima, kwa sababu ili uheshimike, mtu anapokuona kwa mara ya kwanza lazima aanze kukutafsiri kulingana na muonekano wako na afya yako. Na kutoka kwenye tafiti mbalimbali zinasema kuwa mwanaume anaonekana anavutia kama mwili wake utaonekana una V-shape kuanzia kwenye kifua mpaka kwenye kiuno. Ukikosa hiyo V-shape unapoteza attraction kwa mwanamke. Na pia inaweza kuwa ngumu sana kwenda gym kufanya mazoezi, labda kutokana na mtindo wetu wa maisha na muda na gharama, lakini unaweza kujiwekea ratiba ya kuhakikisha kila siku unapiga push up 100 na squat 50. Nisikilize, hili jambo ni la kila siku. Namba 3, kuwa msikilizaji mzuri kuliko msemaji. Kuna nguvu kubwa sana kwa mwanaume ambaye sio msemaji. Tumepewa mdomo mmoja na masikio mawili, macho mawili, yani tutazame sana na kusikiliza sana, maana hapo ndipo zitokapo hekima. Kuna msemo unasema kuwa mpumbavu ataongea sana, mjinga atacheka upumbavu wa mpumbavu, lakini mwenye hekima yupo kimya, anawatazama na kujifunza vitu kutokea kwao. Ukijifunza kukaa kimya itakusaidia sana, itakusaidia sana kutokuwaumiza watu kwa maneno yako. Kaa kimya unapokuwa umeumia sana. Kaa kimya unapokuwa una furaha sana. Jilinde sana, usiongee unapokuwa na hasira sana. Utanishukuru baadaye. Namba 4, usiweke ahadi ambayo huwezi kuitimiza. Kikawaida mtu anaaminiwa mara moja tu. Ukivunja uaminifu wako kwa mtu, ujue hautarudi tena. Hivyo usiweke ahadi ambayo hautaweza kuitimiza. Usifanye kwa kumridhisha mtu. Hapana. Ahidi kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wako na unaweza kukitimiza. Ukiona huwezi kukitimiza, ni bora ukae kimya na usiahidi kitu. Namba 5, usimchiti mke au mpenzi wako. Ni kwa nini unachiti? Kuna kitu natamani nikwambie. Sababu ya mwanaume kupewa mbegu za kiume ni kwa sababu ya kuanzisha familia ama kizazi chako, na sio starehe. Maana ukiyapanga mapenzi yawe starehe, basi hautalizika, ni lazima utachiti. Lakini mapenzi ya kwako yakiwa ni sababu ya kuanzisha kizazi, hautachiti. Mwanaume ambaye anamchiti mkewe ama mpenzi wake sio mwaminifu, na mwanaume ambaye sio mwaminifu kwenye mapenzi ni rahisi sana kutokuwa mwaminifu kwenye maisha ya kawaida. Ukimchiti mkeo ama mpenzi wako, unapoteza uaminifu kwa mwenzio na jamii inayokuzunguka. Ukipoteza uaminifu kwa watu wanaokuzunguka, unapoteza hali ya kuwa mwanaume, unakuwa sawa na wavulana tu. Namba 6, anza nofap. Kuna mtu ananiuliza nofap ni nini? Hii ni hali ya kujiweka mbali na tabia mbaya ambazo zinaharibu maisha yako. Lakini kwa upande mwingine, nofap ni mfumo wa maisha ambao unakutaka usiruhusu mbegu zako za kiume zitoke nje ya mwili wako. Ngoja nikwambie kitu. Mwanaume anayeweza kujicontrol hamu zake za mapenzi ni mwanaume imara zaidi kuliko mwanaume anayeweza kuwa control wanaume 100. Kila mwanaume anapenda kufika mwisho. Anapenda kufika mwisho wa kile anachokifanya ili apate zawadi ama matokeo aliyoyatarajia. Fikiria kwa mfano video game. Tunacheza ili tushinde na tufike mwisho wa game. Vipi kama utafail? Ni lazima utarudia mpaka uhakikishe umeshinda ndio ulizike. Hivyo ndivyo wanaume tulivyo. Kwenye upande wa mapenzi, mwanaume ni lazima ufike mwisho ili upate amani na ulizike na ili uweze kutulia. Mwili wa mwanaume unahitaji mbegu za kiume ili kujiimarisha wenyewe. Uliza kwa nini wachezaji wakiwa wanakaribia kucheza mechi huwa hawaruhusiwi kufanya mapenzi? Jibu ni rahisi tu, kwa kuwa mbegu za kiume ni nguvu na miili ya wanaume inahitaji nguvu, na asili ya nguvu zipo ndani ya mbegu zake za kiume. Kuna faida kubwa sana kwa mwanaume akianza NoFap. Faida zipo nyingi sana. Hata wale wenye matatizo ya uzazi, ukianza NoFap kuna asilimia kubwa sana unaweza ukarecover na kurudi vizuri. Ukiwa na shida ya mentally, NoFap itakusaidia kurudisha hali yako ya wanaume. Natamani nitengeneze video nyingine ambayo itaelezea nini hasa faida za NoFap, lakini kwa leo naomba tuishie hapo. Namba 7, kuwa dereva wa maisha yako. Nakumbuka tulipokuwa wadogo, tulikuwa tunaomba ruhusa ya kufanya jambo kutoka kwa wazazi ama walezi wetu. Hatukuwa tuna uhuru wetu mwenyewe, lakini sasa tumeshakuwa wakubwa, hatuhitaji kupewa amri ama kupangiwa nini cha kufanya kwenye maisha yako. Hakikisha unasimama mwenyewe kwenye maisha yako, maana wewe ndio unajua unaenda wapi na unatakiwa ufanye nini kwenye maisha yako na unataka nini. Ukiruhusu mtu akupangia cha kufanya, you're not a man enough, bado hujakuwa mwanaume kamili. Namba 8, jenga tabia ya kusaidia watu. Kutoka kwenye Biblia kuna msemo unasema kuwa mkono wa kutoa ndio uliobarikiwa. Hakikisha unawasaidia watu wenye mahitaji. Usifanye ili upate sifa, unafanya kwa sababu watu wanahitaji. Utaipata heshima na kila mtu atakayekusogelea atakupa heshima kwa sababu anajua akija kwako atakuwa yupo mahala salama kuliko utakapokuwa mbinafsi. Maana kadri unavyozidi kutoa ndivyo unavyozidi kupata. Namba 9, jifunze kukubali. Kuna muda mambo yanaweza kwenda usivyotarajia. Inawezekana ukaanza kuwapoteza watu muhimu sana kwenye maisha yako, ukajikuta kama unabaki peke yako tu. Ipo hivi, kila mtu anapokuja kwenye maisha yako anakuwa na lengo moja kati ya haya mawili. Anakuja akiwa na mbinafsi kwa kuwa anaamini ulichonacho kinaweza kumfanya yeye awe bora zaidi yako, ama mwingine anatamani alichonacho anataka akuongezee ili na wewe uwe bora zaidi. Kwa hapo inakuwa ngumu sana kwa mtu ambaye anatamani wewe uwe bora kukuacha kuliko yule ambaye anatamani yeye awe bora zaidi yako kukuacha. Kuna msemo unasema kuwa ukiona mtu sababu ya kuondoka hana, lakini bado anataka kuondoka, mfungulie mlango aende. Lakini ukiona mtu sababu ya kuondoka anayo, lakini bado yupo na wewe, mkumbatie na usimwache aende. Kubali kuwa hata ufanye mema mangapi, kuna mtu tu lazima hata kuelewa na hata kuchukia tu. Kumbuka kuwa dunia ina watu takriban bilioni 8 sasa. Sio rahisi kuwaridhisha wote na wakakufanya wakupende. Hivyo muda mwingine unatakiwa ukubali kupotea na ukubali kupoteza. Namba 10, ishi ukizifuata ndoto zako. Mwanaume bila ndoto ni sawa na mbwa aliyepoteza uwezo wa kunusa. Ni zaidi ya kuku aliyekata kichwa. Ukiishi bila ndoto ni sawa hauna sababu ya kuishi. Wewe ni marehemu unayetembea. Na ndoto sio zile unazoziota unapokuwa umelala, hapana, bali ni zile zinazokufanya unakosa usingizi. Mwanaume ni lazima uwe na malengo. Unataka nini kwenye maisha yako? Ishi ukiyafata malengo yako na kuyatimiza. Mwanaume anayetimiza malengo ana heshima kubwa sana kuliko anayepanga na kuto kuyatimiza. By the way, usisahau kuonesha upendo. Gusa alama subscribe, halafu gusa alama kengele ambayo itatokea, kisha bonyeza like. Asante, natumaini nitakuwa na siku nyingine.